Wow. Wanasema kuna Kericho mass grave eh. Hapa ni makaburi ya Kericho. Wanasema kuna wasee wamepatikana wamezikwa Shakahola ya Kericho manze, mass grave. Tunataka tuone manze fomu ni gani huku. Cheki vile watu wameroa.
Utumishi kwa wote afisa, utumishi kwa wote. Hata mmoja mob. DCI wa Kericho mnasema nini na mmeshindwa? Wacha mwenye amekuja afanye kazi bwana.
Okay, kwa majina naitwa Munga Naftali, Sauti ya Wananchi, humanitarian activist. What's really happening is a mess, it's not even amazing and making us to be shocked in Kericho County. What we require to say that, okay, if the bodies are there to be buried, there must be what we call going to collect the letters from somewhere so that we can come and get acknowledgement on how to come and bury the bodies in the Kericho County. Our cemetery is not meant for that. We have what we call the people who are taking care, caretakers of the undertakers and caretakers who are supposed to be there, giving instruction on what is supposed to be done. And if it's not there, why are people coming here and dumping about, I was given about 14 or 12 bodies at the same place. Hii sio ite mass burial. Mass burial tunaambiwaga kwamba kuna watu 14 ambao wako katika mochari wanafaa wazikwe na watu wanajua na wanapatiwa notification na hatujui. Why do we need to kill people and then misplacing their people, their families, and then bringing the bodies to unknown places? We want to know who is doing this.
Serikali ya Rais William Ruto imejipata katika pahali ama pahala babaya zaidi, kwa sababu imekuwa ni kama ni siku iliyo ya kuanika machafuko ya serikali ya Kenya Kwanza. Siku ilipoanza, mtazamaji, kumekuwa na matukio ambayo ni ya kuhuzunisha zaidi katika sehemu tofauti nchini Kenya. Na haya yote ni mambo ambayo yanahusiana na serikali inayoongozwa na William Samoei Ruto. Wanasema kwamba wakati ufikapo ama siku za mwizi ni 40, na wakati ambapo siku zako zimewadia, hakuna kile ambacho utakitenda ili kusimamisha ukweli kufahamishwa. Hakuna kile ambacho utakitenda ili kusimamisha ukweli kujulikana. Siku ya leo, mtazamaji, kulikuwa na tukio ambalo ni mbaya zaidi katika maeneo ya Kericho. Sijui kama mtazamaji umeweza kushuhudia kanda ama video ambazo zimesambazwa kuhusiana na tukio la maafa ya watu zaidi ya 14 waliozikwa in a mass grave under the watch of the government of William Samoei Ruto. Wananchi wa eneo hile waliweza kughadhabiwa na tukio hili baada ya wale ambao husaidia katika kufanya shughuli ya maziko haswa in one of the areas in Kericho where they buried the people. So these two gentlemen raised an alarm to people staying in Kericho that yesterday they were approached by a person having a V8, sorry, gari la aina ya V8 ambalo ni gari la kifahari, na wakataka kusaidiwa kuwazika zaidi ya watu 14 waliowekwa katika mifuko ya wafu. So these guys were told to dig a mass grave to have all of these people buried in that one grave.
Remember, there is no burial permit, there is no letter from anywhere in the government of Kenya allowing these people to be buried. Mtazamaji, we have reached in a point whereby people just get killed and someone has the audacity to carry 14 dead bodies in a vehicle and proceeds to bury them without authorization of the government of Kenya. So who is this person above the law? And where did he get the 14 body bags? Because body bags are not sold to anyone in this country. Body bags are not issued to anyone in this government of Kenya unless the mortuary attendant is informed of the incident, unless the DCI or police are involved. Another fun thing is that these body bags, or these people were buried, were carried by a very rich person having a V8 vehicle. My question is, who is behind the burying of the 14 people? When did we reach a point in Kenya? Because the government promised us that this thing of mass killings would stop. People are demanding for investigation to be carried. And currently, the bodies were exhumed for further investigation so that we can know who is behind it. Where were they killed? Why were they killed? And who is this having the power and authority to carry 14 people who are dead and bury them? Is he above the law? These are questions that are coming from Kenyans.